Imagine now, huyo ni Paul anasema, yani yeye alijiona kwamba hastahili kuitwa miongoni mwa mitume. Do you know why? Ana recognize yale aliyokuwa anafanya against the church. Kwa hivyo anajiondoa, anasema mimi hata sifai kuwa mmoja kuitwa mtume kwa sababu nalilitesa sana kanisa la Yesu. Lakini kitu cha ajabu akajikuta tayari yeye ni mtume. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo lazima tuiangalie sisi kama viongozi tunayetafuta sifa kwa ajili ya Bwana. Yohana 3:30. Yohana 3:30. Yohana 3:30.
Yohana 3:30.
Inasemaje?
Biblia inasema
Ndiyo. Yohana 3:30.
inasema, basi hii furaha yangu imetimia, yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua.
Yes. Ndiyo.
Yeye ajaye kutoka juu, huyo juu juu ya yote.
Yes. Basi Yohana Mbatizaji kama tunavyojua alimtangulia Kristo na alimtangulia, lakini sasa inafika wakati Yesu anakuja anaonekana. See the statement anayosema, anasema sasa inafaa mimi nishuke, yeye ainuliwe. That is humility, unyenyekevu, humility, unyenyekevu sana. Kwa hivyo we as leaders, sisi kama viongozi tunapotamani ya kwamba tuonyeshe sifa iliyo bora katika maisha ya watu wengine, lazima tujifunze somo la unyenyekevu. Na somo la unyenyekevu hatulisemi tu kwa mshirika, it must begin with we leaders. Usiambie mshirika awe mnyenyekevu and you kiongozi bado you don't exercise humility, haitafanya kazi. Twende sifa zingine, integrity and sincerity, yani unyofu na uaminifu. Integrity and sincerity, unyofu na uaminifu. Maneno mawili, unyofu na uaminifu. Haya yanahusu uwazi wa tabia ya kimungu. Unyofu na uaminifu unahusu uwazi wa tabia ya kimungu na dhamira yako, namna inavyomheshimu Bwana kibinafsi au kijumla katika miongoni mwa watu. All these things zinahitaji us to be men and women of integrity. Kwa hivyo tunapozungumza about integrity and sincerity, lazima tuelewe kwamba tabia zetu lazima zichange, consciousness yetu lazima ichange, yale ambayo tunayefikiri katika mambo tunayoahidi mbele za Bwana lazima iwe na integrity there. Ninajua kwa ulimwengu wa sasa tuko na viongozi aina mbalimbali, ya kwamba anaweza akasema kitu na akaahirisha kesho. Hapo kuna unyofu kweli? Au akasema kitu akajuta, ah, sikuwa namaanisha. Sasa hiyo inakufanya ule unyofu wa moyo unakosekana. Mungu yeye anahitaji ya kwamba when we desire to be very sincere, ni lazima tusimame na maamuzi yale mambo tunayasema, speech zetu, hata kwenye hali ya fedha zetu, kwenye majukumu yetu, kwenye sifa zote, ni lazima tuonyeshe hayo mambo. Hatua nyingine, sifa za kiongozi, humors. Unajua neno humor ni ubinadamu. Lazima unapotekeleza wajibu wa Injili, kuna level ya humor, na hii humor ni maana yake uelewe you are a human being, wewe ni mwanadamu kama vile wale wengine walivyo. Na binadamu wa sasa hivi yale wanayoyafanya hawayapendi, lakini anahitaji mtu anayewahubiria awe na humor, aelewe I'm preaching to human being, I'm teaching human being. Ndio nimesema hivi, unaposimama unapewa chance kufanya kazi ya ufalme, deal with humor, ifanye na ubinadamu. Na neno humor manake ina possess a keen sense of humor in combination with God's grace. Yaani ni jambo linalokupa umakini ya kwamba yale unayofanya neema ya Bwana iwepo. Amen jamani. Na tumesema example kubwa ni muda. How do you use your time?